Silaha, nini shida? Shida nini?
Banumbe, nimeota.
Umeota ndoto gani?
Tena nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto ipi hiyo?
Nimeota kwamba hii safari tunayoelekea sio salama.
Silaha, hiyo ni ndoto tu. Alafu kumbuka, ndoto huja kutokana na hisia ulizonazo. Kama utakuwa na hisia mbaya, basi ndoto ndio itakuja vibaya hivyo hivyo.
Lakini ni wazi kabisa inaonyesha hii safari tunayoenda sio salama, kwa sababu nimeota ndoto mbaya sana.
Silaha, labda nikwambie kitu ambacho hukijui. Usipende kuamini kila ndoto, na sio kila ndoto inatafsirika vile ulivyoota. Hapana. Kuna siku mimi niliota nimezungukwa na simba watatu. Hao simba walikuwa ni wakali sana, lakini cha ajabu, kila simba ananisogelea huwa namuua kabisa. Cha kushangaza, baada ya kushtuka kwenye ndoto, nakuta nagombana na ukuta, kiwambaza cha ukuta nagombana nacho. Nisikitika sana. Usipende kuamini kila ndoto, ndugu yangu. Hebu tuende bwana, hizo ndoto tuachane nazo. Twende bwana. Inuka twende bwana, ni ndoto tu hizo.
We Banumbe wewe. Banumbe. Banumbe. Wewe Banumbe kwa wapi? Banumbe. Wewe. Kaka yako yuko wapi? Hakuna cha tambulacheka wala kulia hapa. Tambulacheka nini maana yake? Mtoto wangu yuko wapi? Sasa nakwambia hivi, kaka yako ameondoka na mwanangu. Arudi mzima. Akirudi amekufa, kichwa chako halali yangu, na nitakufurahisha na nitawakuna panapowawasha mwaka huu. Hivi nyie kuondoka na mtoto wangu mimi nyinyi? Nyie nataka nahisi hamnijui vizuri. Mtoto wangu akipoteza maisha huko alikoenda, mtanijua jina langu la utoto nilikuwa naitwa nani. Mtataja kama ni Shingwa au Shinga. Mmenielewa nyinyi? Yaani mnasubutu kuondoka na mtoto wangu? Kaka yako anamshawishi wewe. Nakwambia hivi, kichwa chako kitakuwa halali yangu. Mnanijua vizuri mimi eh? Sasa arudi mzima. Ole wako arudi anaumwa huko. Mbwa mkubwa wewe. Usiniangalie mimi. Chizi nini wewe? Nitakukomesha nakwambia.
Ungesikiliza wazazi, oh, ungesikiliza rafiki. Ona shida mwe mwacha analia, tamaa ya kiti unajutia, la la la. Tambulacheka, ona sasa imekuponza, hadi na sisi umetuliza, tunabaki kujiuliza, ni nani kesho atafuatia.
Chala.
Mka.
Chala chala.
Mka.
Kama sisi hapa wageni kwenye hii himaya ya Chalamka, ila tumekuja hapa kumuulizia Bunga wa Bunga. Je, yupo kwenye hii himaya?
Bunga yupo, kwa muda huu hamwezi kumuona. Anakwenda shamba asubuhi, anarudi jua likizama. Kama mna haraka hamwezi kumuona, ila mkimsubiri mtakutana naye.
Ah, sawa, asante.
Haya.
Ai, oh, ai, oh. Ungesikiliza wazazi, oh, ungesikiliza rafiki.
Bwana wewe asalala. Bwana afadhali Afadhali nimekuona hapa hapa. Mguu ulikuwa wa kwako.
Kabisa. Kwanza wa mkoto.
Bwana salama.
Kwema bai.
Yaani nenga nikubakie kile kwa.
Ani bakie bai mwenga mwe nenga na liegeyo.
Sasa unanielewa vizuri? Sasa kabla ya yote, kwanza nikuulize swali moja.
Nakuelewa.
Hivi unavyoniona mimi namna tunavyoishi hivi siku zote na ushupavu wangu huu niliokuwa nao, sifai kuwa mfalme?
Wewe kuwa mfalme?
Mimi huyo. Nimewaacha wote kuwauliza ile jambo na kuuliza wewe.
Labda nikuelekeze kitu kimoja, nikwambie jambo ambalo wewe si ulifahamu.
Weka wazi.
Ukiachana wazi mimi hapa, hata kama ungemchagua mtu mwingine tofauti na mimi, angekuelekeza haya. Kusema ukweli, kwa kumuogopa Mungu, wewe ufalme unafaa.
Unafaa, eh?
Sio kwa himaya hii tu, mpaka himaya ya Tambulacheka.
Sasa kama ulikuwepo huko huko Tambulacheka, mimi ndo naenda kugombea ufalme.
Nini?
Tambulacheka wanataka mfalme. Mimi sasa ndo naenda kuchukua ufalme Tambulacheka.
Eh bwana,
Nimewaacha wote, nimekufuata wewe ndugu yangu, najua huwezi kuniangusha.
Ah, mimi kabisa. Hapa mtunza siri hapa.
Na usichokijua, nikiwa mfalme wa Tambulacheka, wewe ndo unakuwa mshauri wangu mkuu.
Eh?
Yaani siwezi kufanya chochote bila wewe.
Mimi huyo?
Wewe Wewe.
Niwe mshauri wako. Mwenga mwe. Ngoja kwanza nizirudi namna hii.
Wacha. Hiyo. Ndio.
Mimi huyo. Labda nikuondoe hofu kwenye hilo. Kwa kweli mimi siwezi kukuangusha.
Ndio.
Na naomba ufahamu kitu kimoja tu kwenye hili. Ukweli uliopo. Mimi hapo unaponiona, kwanza hujakosea.
Ndio.
Kijijini kote hapo unapoona, mimi ndio mpatanishaji wa ndoa za watu. Wewe kusikia watu wanagombana gombana hapa kiasala sala.
Kazi yako hiyo.
Kazi yangu. Mimi huyo. Na si hivyo tu, mimi nilishawahi kujibu maswali 10 kabla hata kuulizwa.
Maswali 10?
10.
Yaani umejibu hata hujaulizwa?
Sijaulizwa. Na mimi
Tena ile mama matango poa. Na lakini kingine usichokijua sasa. Hayo maswali yenyewe kule Tambulacheka. Mimi ndo nimeyatunga.
Hapa kuzidiana. Mzee amenizidi kitu.
100% tunachukua ufalme.
Labda nikuelekeze kitu kimoja. Hapo nyuma hiyo story yako inaonekana kama leta janja chula kulinda maji si ya kwako.
Yaani usiwe na wasiwasi, kuwa huru. Tunapofika pale maswali yale nayapiga, wewe mwenyewe utaona.
Sasa kaka, nisikuchoshe kwenye hili. Ili kila mmoja wahi mambo yake, ili siku ya siku twende. Nikwambie jambo moja tu.
Ndio.
Unajua unapotawala sehemu tunaanza anza sifa za uongozi ndogo ndogo kidogo. Si unajua tena sisi tayari hatushapita.
Ndio.
Tayari. Sasa jambo moja. Kuna ile tunafanya kwa ajili ya wana himaya na hili tunalifanya kwa ajili yetu. Sisi kuanzia sasa kulima basi. Hatulimi. Hatulimi. Tunachokifanya sasa, kila msimu kama wa mahindi, mwana himaya alete bisi na kibaba cha mahindi. Kama mpunga, kila mwana himaya lazima alete pepeta.
Unanikumbusha mbali kuniambia kibaba.
Alete na pishi yake. Na msimu wa mahindi hivyo hivyo. Asikose bwana kuleta bwimbwi, si watu tunakula bwana kange kange bisi na kadhalika. Wanaleta.
Si wanamletea mfalme mshauri mkuu.
Kama najiona vile. Kaka, maisha haya.
Yaani wewe sasa hivi upo kwenye bendera unapepea
Kabisa. Mzee umenichagulia nafasi nzuri sana. Sijui nikuzawadie nini sijui.
Nimewaacha watu kibao.
Najua. Na shamba la miwa kule nitakupa, utakuwa unatafuna tu muda wote, ladha ishi.
Mfalme. Sasa na kuanzia sasa hivi majira haya tunavyoongea, ndio naenda kajiandae. Kesho akiwika jogoo tu safari Tambulacheka. Tunaenda kuchukua ufalme na wewe ndio mshauri wangu.
Chala chala.
Nume.
Nini?
Tunachangamka watamu.
Twende bwana.
Bunga bunga, sisi ni wageni wako na niseme huu mguu ni wa kwako, na safari yote kutoka huko tumekuja kwa sababu yako. Sisi ni mashujaa watarajiwa, tunahitaji kwenda Tambulacheka kumuoa binti mfalme. Tukaona hatuwezi kusubutu bila kupita kwako, maana wewe ni shujaa ambaye ulifanikiwa kuvuka vikwazo vyote kule. Hivyo basi tukasema ipo haja ya kuja kwako ili utupe mwangaza, tujue tunaelekea kupoje.
Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitafanya kile mnachokitaka nifanye kwenu, kwa sababu hakuna anayefika sehemu bila kupewa mwangaza. Siwezi kuuvunja moyo, kwa sababu mpaka ukiona mtu ameamua kujitolea muhanga kwenda Tambulacheka, ni wazi kwamba ni wanaume wa shoka. Vikwazo kwanza kabisa vinaanza njiani. Katika msafara wenu kuna mitihani mingi tu njiani inaanza. Hiyo nayo ni sehemu ya vikwazo. Inatakiwa kuwa makini sana, hata kujisaidia ovyo porini inaweza ikawa ni kikwazo. Lakini mtakapofika, maswali si mengi sana na vikwazo sio vingi sana. Mtaulizwa.
Hivi Kibamia, mbona siku hizi umebadilika sana?
Usichokielewa kitu gani?
Kibamia, unajifanya uelewi au?
Labda tu mimi nikwambie kitu kimoja. Hilo wazo lako la wewe kuoana na mimi, naomba kutoka leo ulifute kabisa.
Nini?
Tena usijaribu tena kuliwaza kwamba kuna siku mimi na wewe tunaweza tukaoana. Mimi sasa hivi mawazo yangu yapo sehemu nyingine kabisa, tofauti na kuoana na wewe.
Sijakuelewa vizuri, hebu rudia tena.
Namaanisha hivi, nisikilize. Mimi sasa hivi kitu ambacho nakiwaza ni kuwa mfalme wa Tambulacheka.
Unasemaje?
Na hivi ninavyokuambia, nimeshajiandaa kila kitu, naenda kugombea ufalme Tambulacheka, na nitakapokuwa mfalme wa Tambulacheka pia nitaozeshwa binti mzuri ambaye atanifaa. Sasa nakuta sina sababu ya kupoteza ndoto zangu za kuwa mfalme eti kisa kwamba kuna ndoa ya mimi na wewe. Mimi naomba hilo wazo ulifute.
Kibamia, hivi unachokiongea unakisikia vizuri au?
Nakisikia vizuri, tena kinatoka kichwani mwangu na ninamaanisha sawa. Kwa hiyo kuanzia leo hii mimi na wewe imeshakuwa basi, yani haiwezekani tena.
Kibamia, hebu nisikilize vizuri. Muda wote nakaa na kusubiria wewe, afu unakuja kuniambia maneno hayo. Hivi unavyoona wazazi wangu nawaambia nini? Hivi unajua gharama gani aliotoa wazazi wangu mimi kunicheza?
Ah, mimi hiyo hainihusu.
Haujui kama mimi nimecheza kwa ajili yako?
Hata kama. Kwani ina maana kwamba kusingekuwa kuna ndoa ya mimi na wewe, wewe usingechezwa miaka yote?
Nisikilize nikwambie, hapa hakuna kwenda Tambulacheka wala tambo la lia. Tunaoana mimi na wewe.
Nishakwambia haiwezekani. Nisikilize. Mimi ndoto nilionayo siwezi kuivunja eti kisa kwamba nataka kuoana na wewe, kwa sababu hii ni ndoto yangu toka nipo mdogo, hata wewe sijakufahamu. Sawa? Kwa hiyo siwezi kuvunja ndoto yangu eti kwa kuna ndoa ya mimi na wewe. Kama nilivyokuambia, ili wazo unatakiwa ulitoe kabisa kichwani mwako. Mimi ni mfalme mtarajiwa.
Bado sijamalizana na wewe.
Hem, niache.
Baada ya hapo, ikiwa mtafaulu, mtalala na kesho mtapelekwa mbele ya mfalme ili Awaulizeni maswali, lakini pia na nyinyi mumuulize maswali ambayo maswali hayo anatakiwa ashindwe, akiweza pia mmekosea. Ikiwa mtafaulu, mtalala kwa siku nyingine ili kesho kukabidhiwa binti na kuondoka naye. Lakini ikiwa mtakosea, mtazikwa ninyi wote wawili mkiwa hai katika shimo moja.
Ina maana hamna adhabu nyingine kama utashindwa tofauti na ukizikwa ukiwa hai.
Huo naweza nikasema ni utaratibu ambao waliojiwekea tokea mfalme wa kwanza mpaka mimi nilivyokwenda alikuwa ni mfalme wa 22. Tangu mfalme wa kwanza, shujaa yoyote aliyekosea masharti, vikwazo au maswali, aliwazika mashujaa hao wakiwa hai katika shimo moja.
Hapo mimi niko na swali kidogo. Hapo kwenye maswali anajibu msindikizaji au anayesindikizwa?
Haijalishi, yoyote miongoni mwenu, awe msindikizaji au aliyosindikizwa.
Bwana Bunga Bunga, labda nirejee tena swali lingine. Wewe ulijibu nini kwenye hao maswali ulioulizwa?
Sawa, nipo hapo kwa ajili yenu na sitaweza kuwaficha chochote miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa huko, kwa sababu baada ya shujaa mimi natamani wawe mashujaa zaidi ya mimi. Kwa wakati ambao sisi tulienda, swali la kwanza tuliulizwa, Zani binti Mfalme alizaliwa katika majira gani? Sisi tulijibu alizaliwa katika kipindi cha majira ya Gorogombe, lakini tulikuwa ni wenye kupatia. Swali la pili, ni nafaka gani ilitabiri mwaka aliozaliwa Zani binti Mfalme?
Unalia nini?
Mama Kibamia amesema hatonioa.
Unasemaje?
Kibamia amesema hatonioa.
Ulichokiongea ndo nilichokisikia ama masikio yangu amenigeuzia? Hivi huyu Kibamia mimi ananitafuta nini? Ajui kwamba yeye ndo chanzo cha kukucheza wewe? Nimekopa, nimelima, nimehangaika kote kule ili mradi nikucheze mwanangu uende ukaolewe na Kibamia. Leo anakuja tu kukataa kirahisi rahisi hivi. Anachukulia kwamba anatuweza? Ananichukuliaje kwanza mimi huyu Kibamia? Sasa hivi usiku, ila kesho apite juu apite chini, nitadili naye. Na hisi yeye hanijui vizuri, ila wazazi wake wananijua mwanzo mpaka mwisho. Twende ndani mwanangu, kesho tutalimaliza.
Sisi tulijibu ni ulezi ndio uliotabiri mwaka aliozaliwa Zani binti Mfalme, lakini pia tulikuwa ni wenye kupatia. Tulipelekwa katika zizi kubwa la ng'ombe lenye ng'ombe wengi na kuulizwa ni ng'ombe gani ambaye maziwa yake yalitumika kumnyonyeshea Zani binti Mfalme. Tulijibu ng'ombe mwenye mapembe makubwa kuliko ng'ombe yoyote katika zizi lile ndiye ng'ombe maziwa yake ambayo alinyonyeshewa Zani binti Mfalme. Lakini pia tulikuwa ni wenye kupatia. Haikutosha, tukapelekwa katika bebeo nyingi ili tuchague ni bebeo gani ambayo alibebewa Zani binti Mfalme.
Ngozi ya ng'ombe ndiyo bebewa aliyobebewa Zani binti mfalme, lakini pia tulikuwa ni wenye kupatia, tukawa tumefaulu vikwazo vya awali, tukalala, na kesho yake tukaletwa mbele ya mfalme, Mfalme Sing Sing. Akatuomba sisi tumuulize maswali, lakini pia baada ya sisi kumuuliza maswali na yeye atuulize maswali. Swali lake alilotuuliza tokea mfalme wa kwanza mpaka mfalme yeye ni mfalme wangapi katika utawala wa Tambulacheka? Yeye alikuwa ni mfalme wa 22. Tulipatia.
Unabunga bunga. Sasa nimeona kwa nini nilikuja huku, maana nisingekuja nisingejua yote haya. Lakini nikuhakikishie kitu kimoja. Kutokana na mwanga ulionipa, basi nakuhakikishia mimi nitakuwa shujaa wa pili baada yako. Wewe jiandae tu kufurahia ushindi, uone Banumbe Banibone anavyomchukua Shani binti mfalme.
Nafarijika sana kusikia hivyo, kwa sababu katika wafalme wote mpaka wa 22 hakufanikiwa shujaa yoyote isipokuwa mimi. Na kutakia kila laheri, huwe ni shujaa wa pili baada ya mimi.
Nisikilize kijana, hapo ulipo naongea na mfalme wa nyoka. Hivyo basi, kwa usalama wako ulichokipata huwezi kufanikiwa nacho. Ukihitaji uhai wako ili uendelee kuishi duniani, rudi ulikotoka, uweze kufanikiwa safari yako. Kamwe, kamwe, kamwe.
Silaha. Nini? Unawaza nini sasa? Mbona kama umechoka choka? Eh? Unachelewesha safari ndugu yangu, unaichelewesha safari. Hem, tangulia mbele basi wewe.
Nani ameshindwa nini? Ameshindwa nani?
Mimi nilisema siende.
Hivi unajua unanichanganya, mara ameshindwa sijui kule, mara hebu niambie nini kwani shida?
Kule shida. Shida kule.
Kuna nini unanichanganya? Nani?
Ameshindwa.
Nani na ameshindwa nini yani?
Ameshindwa, ameshindwa.
Unajua unanichanganya vipi? Hebu niambie nini yani? Hasa nafikiri ukiwa hivyo mimi nitakuelewa. Hebu tulia kwanza niambie.
Nilisema mzuie.
Hebu hivi subiri kwanza, subiri. Hebu tulia. Tulia basi, tulia ifi yangu, tulia. Tulia, tulia. Ah, shusha pumzi. Shusha pumzi kwanza niambie. Tulia basi hivi unanichanganya ujue.
Ameshabeba maswali yote kashindwa kujibu.
Yaani ameshindwa kule, sio mpewa maswali tu. Hebu tulia kwanza ifi yangu, tulia. Tulia basi wifi.
Mimi nilisema mzuie asiende.
Sawa, nani?
Wanchanganya unajua? Nani anakufa?
Anakufa.
Nani?
Kapea maswali yote ameshindwa kujibu.
Ah, yaani unanichanganya ujue. Hebu niambie, hebu shusha pumzi kwanza, tulia. Ah, niambie nani?
Kaka yako.
Ai, oh, ai, oh. Ungesikiliza wazazi, oh, ungesikiliza rafiki. Ona shida mwe mwacha analia, tamaa ya kiti unajutia, la la la. Tambulacheka. Ona sasa imekuponza, Na sisi umetuliza, Tunabaki kujiuliza.
Tambulacheka. Tambulacheka. Tambulacheka.